Sasa yamekuwa lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Filipe Nyusi, karibuni sana kwenye eneo hili linakojengwa hospitali ya kanda ya Chato kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi, itifaki ambayo imekamilika hivi punde, ambayo mmeifanya kwa ufanisi. Asanteni sana. Kabla ya salamu zangu fupi zitakazohitimishwa na kukaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kutokana na muda niwatambulishe wageni kwa ujumla wao ili uweze kufahamu walioungana nasi kwenye tukio hili. Wa kwanza ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita, Mheshimiwa Mhandisi Robert Gabriel, naomba usimame upunge mkono. Akifuatiwa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi. Naomba asimame Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Mbunge wa Chato, Dr. Medard Kalemani mbunge. Naomba asimame Katibu Tawala wa Mkoa wa Geita, ndugu Dennis Bandisa. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Mabula Nchembe na wataalamu wake wote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Chato, Engineer Charles Kabeho na timu yake yote ya wilaya na halmashauri. Naomba viongozi wetu wa chama na serikali mliopo hapa, naomba msimame. Viongozi wetu wa dini, naomba msimame. Ndugu wanahabari walioko mbele yetu, pungeni mikono. Wananchi wetu wapendwa mliofika kuungana nasi, naomba mpunge mikono. Itifaki yote imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, baada ya utambulisho huu mfupi, naomba nitoe salamu zangu fupi kwenye tukio hili. Waheshimiwa marais, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutukutanisha leo hapa Chato kwa ajili ya tukio muhimu la kihistoria ambalo mmelitimiza leo, kuweka jiwe la msingi katika hospitali ya rufaa ya kanda Chato ambalo amelifanya hivi punde Mheshimiwa mgeni wako ambaye ni mgeni wetu pia wote kutoka Jamhuri ya Msumbiji, Rais Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi. Naomba tumshangilie. Asanteni sana. Waheshimiwa marais wetu, asante sana kwa kukubali kupokea ombi letu na kutenga muda wenu kwa ajili ya kufanikisha tukio hili. Waheshimiwa marais, hospitali ya rufaa ya ngazi ya kanda Chato sasa inazifanya hospitali za ngazi hii za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa tatu kati ya sita, ukiunganisha na zile tatu ambazo serikali imeingia mkataba na mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa upande wa hospitali zetu ni hii yenyewe ya Chato, tunayo ingine ya kule Mbeya ambayo ilikuwepo toka zamani na kuna nyingine ya Mtwara Kusini ambayo unaenda kuikamilisha kwenye kipindi hiki kama ilani ilivyoelekeza. Hatua hii ni kielelezo cha kazi kubwa ulioanza kuifanya tangu uwe madarakani kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuhakikisha unasogeza huduma za afya zilizo bora karibu zaidi na wananchi kuanzia ngazi ya afya msingi hadi ngazi ya ubingwa bobezi. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa marais, Watanzania wanafahamu kuwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika miaka mitano ya kipindi cha kwanza cha uongozi wako umejenga zahanati mpya 1198, vituo vya afya vyenye uwezo wa kufanya upasuaji 487, hospitali za halmashauri 99, hospitali mpya 5 za rufaa za mikoa ambapo ni Songwe, Katavi, Geita, Simiyu na Njombe, na hospitali hizi mbili za rufaa za kanda ikiwemo ya kanda ya kusini niliyoisema na hii hapa ya kanda ya Chato ambayo leo jiwe la msingi limewekwa kama nilivyoeleza awali. Aidha, Watanzania wanafahamu kuwa Umeboresha hospitali za kitaifa katika kiwango kikubwa, na yote hii imepelekea kufanikisha kupunguza rufaa za wagonjwa kwenda nje ya nchi na kuharakisha matibabu ya kibingwa bobezi. Na sasa wamepungua kutokea 682 mwaka 2014-15 hadi kufikia 42 mwaka 2020. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa wa Rais, sasa niende kwa ufupi kuhusu utekelezaji wa mradi. Kama tulivyogusia, mradi huu wa ujenzi wa hospitali ya kanda ya Chato ni kuwa serikali inatekeleza mradi huu kwa awamu kwa kumtumia mkandarasi wakala wa majengo ya serikali TBA. Hospitali hii itakapokamilika itahudumia takriban wananchi milioni 14 kutoka mikoa ya Kagera, Kigoma, Tabora, Rukwa, Geita na wilaya za mikoa ya Mwanza na Shinyanga ambayo inapakana na mkoa wa Geita ilipo hospitali hii. Waheshimiwa marais, awamu ya kwanza ya ujenzi wa hospitali ya kanda Chato ilianza tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2017 kwa lengo la kujenga majengo ya huduma za wagonjwa kama tulivyowaonyesha hapa hivi punde. Katika kukamilisha awamu hii ya kwanza, jumla ya shilingi bilioni 16 zilikadiriwa kuhitajika, ambapo hadi sasa Mheshimiwa Rais, kupitia serikali yako umeshatoa jumla ya bilioni 14 sawa na asilimia 87.5. Tupige makofi. Na ujenzi kama unavyoona umekamilika kwa asilimia 90 katika awamu ya kwanza, ikitarajiwa kwamba makabidhiano ya miundombinu hii ya awamu ya kwanza itafanyika mwezi Machi mwaka huu 2021. Waheshimiwa marais, pamoja na ujenzi huu, jumla ya nyumba 20 za watumishi zinaendelea kukamilishwa na mkandarasi wa shirika la nyumba la Taifa National Housing Corporation kwa gharama ya makadirio ya shilingi milioni 800, na utekelezaji halisi wa mradi huu nao umefikia asilimia 85. Vile vile na kazi inaendelea. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa marais, awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi huu itahusisha majengo mengine, radiolojia, wodi za upasuaji, mifupa na magonjwa ya ndani, internal medicine, ambapo tukikamilisha kutakuwa tumeweza kupata vitanda 201. Katika kukamilisha awamu ya pili, jumla ya shilingi bilioni 14 zinakadiriwa na tayari sasa shilingi bilioni 4.1 zimeshalipwa sawa na asilimia 29, na hali ya utekelezaji imefikia asilimia 37. Waheshimiwa marais, awamu ya tatu ya ujenzi bado haijaanza, ambapo itahusisha ujenzi wa jengo la upasuaji, huduma za utakasaji vifaa, huduma za kufua, huduma za kuhifadhi maiti na huduma za afya ya uzazi. Pindi ujenzi wa miundombinu yote itakapokamilika, hospitali itakuwa na jumla ya majengo 13 ndani ya eneo la ekari 18, na hivyo kuifanya hospitali hii kuwa na uwezo wa kuhudumia wagonjwa 700 mpaka 1000 kwa siku, na itakuwa na jumla ya vitanda vyote 436 ikijumuisha majengo yote. Waheshimiwa marais, kutokana na eneo la awali kutokidhi upanuzi kama ilivyoelezwa hapo awali, maana tunahitaji huduma zingine za tiba ya moyo, figo, saratani na chuo cha madaktari. Hivyo basi wizara iliona vema iongeze hekari zingine 230 ili zote kuzifanya 248, na kule tunakokwenda tutafika mpaka 261. Lengo kubwa ilikuwa na huduma zote za ubingwa bobezi ikiwepo dhana nzima ya medical tourism ili kuweza kuvutia watumiaji sio wa ndani tu na watumiaji wa nje, ili tuache sisi kuwa tunakwenda kwenye nchi za mbali kama focus yako uliyokuwa umeiweka. Watu sasa ni wakati wao wa kuja Tanzania na hiyo falsafa ya medical tourism. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa marais, wakati wa ujenzi wa hospitali ya kanda ya Chato ukiendelea, bado taifa linafahamu kwamba kuna hospitali nyingine ya hadhi ya rufaa ya ngazi ya kanda pia unaendelea katika kanda ya kusini Mtwara, ambako nako tunaendelea kusogeza huduma za kibingwa katika kona zote za nchi hii na ubingwa bobezi karibu zaidi na wananchi. Na hii ikija kuungana na bima ya afya kwa wote, tutakuwa tumeweza kuhakikisha maisha ya wananchi yanaboreshwa na umri wa kuishi unakwenda mbele zaidi. Waheshimiwa marais, tunaendelea kushirikiana na wizara zote za kisekta zinazohusika na kuchangia maendeleo kwenye sekta ya afya, ikiwepo Wizara ya Fedha, Wizara ya Utumishi na wizara zingine zote kuhakikisha mambo haya yanakamilika kwa wakati. Waheshimiwa marais, baada ya kusema hayo, sasa kwa heshima kubwa naomba nikukaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli uweze kuongea, kisha umkaribishe mgeni wako, mgeni wetu Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi, naye aweze kutoa salamu zake. Asante sana.
Makofi na vigelegele, naomba wote kwa heshima na
Hayawi hayawi Sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.